Zinakuja nyingi tu yani. Sasa subiria kazi na tu support, tuwachana na ile ujinga ya ERIC OMONDI eti oh, amapiano sio sound ya Kenya. Sound ni nini bro? Hamna sound ya country.
Ati ERIC OMONDI?
ERIC OMONDI eti si amekuja juzi hapa ati anaulizwa kuhusu mambo na mziki nini amapiano eti cartoon nini, alafu anaanza mpaka anafikia place anaanza kudiss eti amapiano tour. Sasa hiyo ni event gani? Wakati saa hii hamna show inajaza zaidi ya amapiano tour. Unajua? Show zote zimefanyika, hata wasanii wote wenye wametoka nje ya Kenya wakakuja show hawajajaza zaidi ya amapiano tour. Na watu wanauliza mpaka sasa hivi mbona hawajaniona nikiperform kwenye amapiano tour? Ile ni show kubwa. Mimi mwenyewe ni brand, mimi msanii mkubwa, ile ni show kubwa. So ndio tufikie kwa makubaliano ya mimi kupanda kuonekana kwenye hiyo stage. Ingawa mashabiki wamekuwa wakiulizia, hata kuna muda wameenda Nakuru kwa watu, I say we hope utakuja ELD, we hope utakuwepo, unaona? Maana naambia hamna, sitakuwepo, lakini wanakuja, watapea burudani, watafanya nini? Amapiano inajaza, amapiano tu inafanya nini? Inajaza. And right now tuko na event nyingine inaitwa Free Nation. Unaelewa? Free Nation inajaza. Unapata? Na ni imagine event Free Nation inafanyika every week, karibu almost kwa per month hata mara mbili, unaelewa? Na inajaza. Juu ya nini? Watu wanasikia sound of Africa. Yaani amapiano ndio sound inaunganisha mziki zote. Unaelewa? So ukitokea from nowhere na ERIC OMONDI, umetoka kufanya content, umepiga nguo ya kike, alafu ukitoka pale akili imekujaa hivi ya kike kabisa.
Kumbe designer.
Designer myupi? Designer myupi bro? Unajua mpaka jeans za huyo kijana ziko confused kabisa. Mpaka juzi nilikuja nikamwambia ERIC OMONDI nimemwona akinona, anakonda, ananona, anakonda, mara amekuwa mkubwa, mdogo. Mpaka mwili umefanya nini? Imechanganyikiwa. Ndio hivyo amechanganyikiwa. Bro, comedy inafanywa Kenya, imeinua watu wengi, imepea wasee my life. Saa hii watu wanaishi vizuri through comedy. Mwenye alidiscover comedy alikuwa Mkenya. Hata wewe nikikuuliza alikuwa Mkenya? Mtu wa kwanza kudiscover kitu, naweza nikaongea watu wakacheka, ama naweza nikafanya hivi watu wakacheka. Hakuwa Mkenya, lakini si wanafanya huku Kenya, but wanaifanya kwa style nyingi tofauti na venye huyo mtu alikuwa anafanya. Same na mimi, unaelewa? Hii ni Sound of Africa, iko mixed na vitu vingi sana, lakini mwenye alidiscover hii kitu hakuwa Mkenya. But sasa ikifika Kenya ndio sasa mimi nakuwekea Sheng sasa, naifanya kwa njia yetu ya Sheng, unaelewa? Ikienda Nigeria huko kipiganisha na Afrobeat hapo, wanaifanya ki Niger, unapata? Mimi sifiki eti kwenye nyimbo alafu kwani ni amapiano, ningekuwa naipiga amapiano na naimba ki South Africa. Ndio watu wangesema so sound, so huyu anaimba nini? Anaimba ki ana copy, ana paste.
Ana copy ana paste kabisa eh.
Ndio hivyo. Music is all about creativity bro.
Ndio.
So ERIC OMONDI aache kelele nyingi.
Unampasha.
Mimi simpashe, namkumbusha anaongelea vitu ambavyo hajui. Unaelewa? Hiyo generation yake yenye ilikuwepo kule, hata wakimsikiza wenyewe wanajua msee anapotea. Anapotea, unajua kabisa, eh? So mimi namkumbusha tu ajue hata Kenya anafanya, mwenye mwanzilisho hiyo kitu sio Mkenya na ikuanzia Kenya. So before uongee fikiria mara mbili. Umepata? Hata drill sasa yenye inapigwa hiyo. Wenye kuanzilisha drill ni wa Kenya huko. Lakini hebu weka show sasa useme ni ya drill. Uone kama watu watajaa. Unaelewa? Juu tunajifunza, hatukopi, tunajifunza. Unajua kuna kukopi na kuna kulearn. So tuna learn kutoka kwa watu, unaelewa? Yeah, so mimi nimemwambia akae chini, afikirie, arudi kuwa Omondi wa kitambo. Wa kitambo, aache kuvaa nguo za kike huko. Bro, anavaa mpaka thong. Wewe. Mwanaume mzima. Chunga ndugu yangu.
Cartoon47 ni mtu ambaye kama unamuhitaji lazima ukuwe na mchongo wa kiasi fulani.
Kama unanihitaji lazima upitie kwenye management. Mi siwezi nikasema lazima uwe na hela kiasi fulani ama uwe na nini. Management ndio mtaongea nayo huko. Unaweza ukafika kwa management upate labda manager yangu hiyo siku labda amepata mtoto mzuri yupo hapo kando anapiga starehe zake kidogo kidogo, ukamtext, vipi nataka kuimba na Cartoon, akakwambia njoo bure, unaelewa? Kwa ile muda wako sasa. Ama akakuja akakwambia hata milioni 10, akamwambia nini. So hapo na check tu management kabisa. Watapanga yani kila kitu. Alafu mambo yatakuwa rahisi tu. Yeah.